Kwangu muungano una maana kubwa, fahari kubwa kwa sisi kama taifa changa kuweza kuionyesha dunia na Afrika kuwa tunaweza kuunganisha nchi zetu tukaishi kwa amani hadi leo, wakati mataifa mengine yakivunjika tangu enzi hizo. Hii inatupa fahari kubwa sana kuhamasisha ushirikiano zaidi ya Afrika na duniani. Umuhimu wake, umuhimu wa muungano. Umuhimu wake ni faida zitokanazo na kuungana kwetu, wingi wetu, nguvu zetu, fursa nyingi zaidi kwa watu wetu wa pande mbili za muungano. Unasikia tu United Republic of Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Muungano, United. Okay? United we stand, divided we fall. Kipi kifanyike ili muungano udumu? Ili muungano udumu ni lazima uweze kukidhi kwa kuendana na wakati, matakwa na maslahi ya pande zote za muungano. Yaani isije kuwa inafaidisha zaidi bara alafu visiwani hapana. Hiyo itapelekea ndugu zetu wa visiwani wahisi huu muungano upo kwa ajili ya kuwanyonya na kuwakandamiza kimaslahi, hisia ambazo si nzuri kwenye kivuli cha umoja. Kero kubwa iliyopo kwenye muungano ni viongozi wa kisiasa kutokuwa wasikivu wa matakwa na kero za watu katika mambo muhimu ya muungano, na badala yake amekuwa akitumia vitisho kwenye kudumishwa kwake. Wengine hatuutaki muungano, wengine tunautaka muungano. Yote ni katika hali ya kujipatia nguvu za kisiasa, just for political gain, badala ya kusimamia maslahi ya wananchi. Kero nyingine ni kwamba yani we are not changing fast enough to respond to the ever changing needs of the people in the union. Ni kwamba watu kwenye muungano wana mahitaji yao ambayo yanahitaji mabadiliko ya haraka ili kuweza kutoka nao draw. Hatufanyi hivyo. Wazanzibari want more autonomy, give it to them to the extent sustainable for the union. If Tanganyikans want more autonomy to deal with their Tanganyikan issues, give it to them too. Up until today, they all see the importance of the union and want it. Well, man. And if at any day the people don't want the union, give that to them. Kwa sababu watu should be at the center of everything.